Toa ruksa ende akaolewe na nani? Na Aziz Ki. Lakini yote kwa yote tukizungumzia mpira kwa ujumla, mimi binafsi kama Machirianga niseme walituheshimu sana KMC. Au sio bana, walituheshimu KMC, lakini yote kwa yote ni kwamba wamezidiwa kimchezo. Nafikiri sisi tulijiandaa zaidi kuliko wao. Tuseme alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata. Niambie.
Na performance ya Aziz Ki kwa leo tumeiona. Walizungumza kidogo kwamba kuna kuishiwa na nini na nini, labda kwa hichi ambacho amekifanya leo hat-trick na Dube tuliona alikifanya katika uwanja huu, tuone mwendelezo wa Aziz Ki katika hat-trick nyingine.
Unajua kocha aliyekuja ni mpya, lazima tukubali. Kocha aliyekuja ni mpya na lazima wachezaji wa adapti kupitia kocha mpya, kwa sababu walishachukua mambo mengi kutoka Gamondi akaja Asadi Ramovic. Sasa hivi wamemchukua kocha mgeni, kwanza mechi yake ya pili kocha. Kwa hiyo iwe isiwe, iwe isiwe, lazima wachezaji wazoee kocha na kocha wazoee wachezaji. Katika kiwanja cha mazoezi kuna mambo mengi sana yanafanyika, ndugu zangu, lazima niwaambie. Kuchukua, yani walichokifanya Yanga leo mpaka kuja kumpiga mtu goli 6, performance ambayo imeonyesha ni kiasi gani wachezaji wa Yanga sasa wameimprove. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa na uwezo mkubwa. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa maprofessional ambao wamekuja kucheza, na kweli pesa zetu tunazozitoa tunatoa, yani engineer anapoenda kuwalipa mishahara analipa haki kabisa. Ndani ya siku mbili, mechi mbili tu, mechi mbili, ya kwanza amedraw, midomo ilikuwa mingi. Leo tumekuja kumpiga mtu 6. Ni jinsi gani ambao wachezaji wanaonyesha hao ni maprofessional. Kuchukua mchezo wa mwalimu mpya ndani ya siku chache, ndani ya wiki, alafu nakuja kumpiga mtu 6. Sio jambo la fair. Wameonyesha kina Aziz Ki kwamba wao ni wakomavu katika soka la Afrika. Na Yanga ndugu zangu ni klabu kubwa, klabu ambayo haihitaji kumchukua mchezaji kuja kumfundisha mpira. Ni klabu ambayo inachukua mchezaji ambaye tayari ameimprove katika hivi vitu. Akija hapa moja kwa moja ni kwamba yeye anatakiwa kutimiza majukumu yake. Leo vijana wamekuja kutimiza majukumu ndani ya kocha mpya. Kongole kwao, tuwapongeze na wamefanya jambo zuri. Sisi kama mashabiki, sisi kama influencers wa Yanga tunasema hivi, alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata na tunajivunia ambacho tumekipata. Goli 6 sio mchezo. Mpaka sasa hivi tumewaacha karibia goli 10 hao wanaoji.
UDR anaondoka bila clean sheet siku ya leo.
Naam. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hivi vitu vipo. Nafikiri ni makosa madogo ambayo wenzako pia nao wanakuja kuyatumia. Limetendeka kosa moja tu na watu wameenda kupiga. Kama mliona katika kamera, mimi nilipiga makofi kwa goli ambalo kijana ameenda kupiga. Sawa, kumfunga Diarra ni sawa sana kwamba unaenda kumfunga golikipa ambaye Afrika hii ni namba 2, namba 3, huwezi kumtoa hapo. Kwa hiyo mchezaji anapomfunga Diarra, sisi kama mashabiki wa Yanga tunapiga makofi kwa sababu anakuwa ametumia akili ya hali ya juu. Yaani ile ball down mtu ameitumia na anajua kabisa Diarra nimpelekee sehemu gani mpira. Kwa hiyo kijana tulimpigia makofi kwa sababu ameenda kumfunga golikipa namba 3 kwa ubora Afrika. Kwa nini tusimpigie makofi? Amefanya kazi kubwa, lazima tumpongeze. Kumfunga Diarra kaka ni sawa sana kukutana na mdomo wa Simba alafu unasema unamkimbia. Unamkimbiaje wewe Simba?